Sasa leo umeamua kunyamaza leo.
Ah, dunia mbaya. Ndani yaye ndiye kumbe sie. Yaani hivi Majaliwa, vile ninavyokuamini wewe, sina imani mimi.
Sasa mambo. Mimi unajua mimi sikuelewi sasa. Kwa sababu umekuja nasubiria usiongee jambo, umekaa kimya.
Unielewi. Leo hii unielewi.
Mimi naona unazunguka bwana. Sema kinachokusibu. Una shida gani ndugu yangu? Wewe rafiki yangu wa muda mrefu. Sijawahi kukuona katika hali hii mimi.
Wewe kumbe unaniona mimi niko sawa kabisa.
Sasa mimi naona unazunguka. Nenda moja kwa moja kwenye unataka kuzungumzia kuhusu nini? Kwa sababu mimi na wewe ni marafiki toka zamani. Wewe niambie, nani amekuudhi njiani?
Yaani mimi naongelea kitu kiko rohoni, naumia ndugu yangu. Na wewe nimekueleza upeleke ujumbe. Mimi nimekuona ukiongea na yeye pale yule mrembo. Tulikuwa pamoja, unasahau? Je, ulinijibu chenye mliongea pale, mliongea kuhusu mimi ama ulikuwa unaongea kuhusu wewe na yeye?
Basi mimi nikajua pengine kuna mambo mengine, pengine umeshikwa njiani na askari wa mfalme wamekudhulumu, ama pengine habari zimefika kwa mfalme kwamba unanyemelea binti yake. Kumbe unataka majibu yule binti. Ungesema tu. Mambo na ondoa shaka. Ondoa shaka kabisa. Lile swala kuhusu mrembo, mimi we mwenyewe ile siku uliniona.
Mimi hakuna kitu kikubwa chenye nahitaji. Chenye nahitaji mimi ni ule mrembo uniambie mliongea, alisema nini kuhusiana na mimi? Je, ananipenda mimi? Je, anahisi chenye nakihisi mimi? Kutoka moyoni mwangu mimi ninachohitaji ni kumpata yule, ni kummiliki yule mtoto.
Wasiwasi wangu unajua ni nini?
Kuna wasiwasi.
Jibu nitakalolitoa hapa pengine linaweza likakuvunja moyo ama likakupatia motisha zaidi. Hapo ndo kwenye wasiwasi wangu.
Na mbona hujaniambia?
Lakini kama nilivyotangulia mara ya kwanza nikakwambia tunafaa kuenda taratibu. Sasa ni hivi. Yule mtoto niliongea naye tena kwa umakinifu, lakini akanambia anataka akuone wewe mwenyewe.
Si ndio mimi? Twende sahi.
Ehe, lakini sasa wasiwasi wangu ni pale kwamba unaweza kuharibu zaidi, kwa sababu mimi nishamaliza kila kitu, nishafanya kazi yangu, bado wewe tu nimeshakutafunia, nimeshakufanya kila kitu, bado wewe tu kumeza.
Anione mimi mwenyewe.
Ole wako uniangushe. Kwa wakati mwingine mimi nafikiria hata afadhali ningemtongoza mimi.
Eti?
Sikuamini. Sikuamini kabisa. Mimi nimekupikia, nikakutafunia, bado kumeza tu unataka kushindwa. Yaani nakuonyesha goli. Piga goli twende kipembeni tukashangilie, unaanza kuleta mambo yako.
Tukashangilie. Wewe usijali. Wewe tatizo lako ni kwamba yani wewe unataka kitu cha kwamba kiwe tayari leo. Mimi nishakuelewa.
Sio leo, lakini mimi nimeendelea muda mrefu kukuonyesha kwamba huyu msichana anataka hiki na hiki na hiki.
Mimi najua, mimi nakuwa
Mmeshindaje tena hapo?
Salama mzee Mwemwe.
Salama, salama.
Za saa hizi
Nashukuru.
Salama baba.
naona shughuli zinaendelea kama kawaida, eh?
Karibu sana.
Nadhani kumbukumbu mnalo toka nimewachia salamu siku zile ya kwamba nitawahitaji.
Ehe.
Naam.
Naam.
Siku ni leo,
Ni leo?
tuandamane. Hebu naomba mnifuate, nifuateni.
Sahi.
Sasa.
Naam,
Wa.
nifuateni, tunaelekea kwa mfalme.
Eh?
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Kwa mfalme tuko pamoja.
Tunaelekea kwa mfalme.
Hai.
Siku ni leo. Siku ni leo. Ni leo.
Anatuhitaji.
Mwanangu, mbona nakuona huna raha? Mwenzako Zawadi yuko wapi?
Mami hata sijui ameenda wapi, lakini sasa hoja mtu mzima yule, huenda kama ametoka kwa marafiki zake huko. Sasa tuachane hizo stori zake tuongee zetu mami, maana niko hapa sasa. Nilikuwa nakuuliza mama, kati ya hii mila yetu na desturi inasemaje kuhusu yani mambo na kuolewa? Hivi huwa anastahili kuolewa ni msichana mkubwa au awe mvulana mkubwa au mtu anaweza olewa tu yoyote mwenye atakuwa amepata mchumba amejisikia kuolewa anaolewa katika hii tamaduni zetu?
Ah, kulingana tamaduni zetu mwanangu, mtoto wa kwanza awe wa kiume ama wa kike ndo anafaa aolewe ama aoe kwanza, halafu mtoto mdogo wako ndo aolewe tena. Sasa nakuuliza mwanangu, hao maswali unaniuliza, kwani umepata mchumba?
Hapana mama, nilikuwa nauliza tu nipate ufafanuzi zaidi.
Usione haya mwanangu,
Mama hakuna. La,
kuna jambo wanificha, niambie ukweli.
mama mimi sina mtu. Nilikuwa nakuuliza tu ndio nijue, alafu nikijua basi ndio ni hivyo.
Ah, asante mwanangu, lakini nakuhimiza mwanangu, ukipata mchumba uje unieleze, msifiche. Nyinyi ni watoto wa nani? Wa mfalme. Wao ukiolewa vizuri na heshima itakuja kwa babako na mamako, na yeye pia vile vile heshima itakuja kwa babako na mamako, na nyinyi ndio kioo cha jamii hichi.
Kwanza mama, mimi si nishakuwa mtu mzima, nishakuwa mtu mkubwa. Nishakuwa yaani hivi naweza olewa, nishakuwa msichana mkubwa.
Mwanangu, mazungumzo yote tumezungumza, lakini hakikisha mwanangu, ukipata mchumba njoo nieleze mimi mama, nitampelekea ujumbe nani?
Sawa.
Babako. Ni sawa?
Sawa, hakuna shida mama. Mimi nikipata tu nitakwambia tayari.
Naam, sasa hizi malkia na binti malkia.
Nzuri sana.
Nzuri
Tumeshukuru, tumefurahi kuwaona. Naam.
Shikamoo.
Marhaba. Sasa hizi tena.
nzuri, karibuni.
Nimeshukuru sana. Vipi mfalme nimemkuta?
La hasha, hayuko, lakini amenipa ujumbe hata kawia.
Ehe. Ndiyo. Kwa maana kumuulizia mfalme, kuna hawa vijana nilitumwa na mfalme niwalete hapa. Sasa nafikiri kama hata kawia itakuwa vizuri sana aje atueleze.
Ah, mwenyewe hata ndo huyo anaingia.
Imekuwa vizuri sana. Heshima kwako ewe mfalme.
Nimesipokea yenyi wanakijiji wema.
Vizuri bwana mfalme.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Ewe mfalme, wale vijana niliotuma ndio hawa mbele yako hapa bwana mfalme.
Ehe.
Sasa baba, kama alivyotangulia kusema, wale vijana sasa ndo wale.
Ehe. Sawa. Oh. Barabara. Hebu niletee zile panga mara moja.